Habari na karibu mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu katika mwendelezo wa ligi ya kikapu kutokea katika kanda ya Dar es Salaam. Leo nafasi nyingine ya kuweza kushuhudia mchezo mkali kabisa, kikosi cha Jeshi Stars ambayo amevalia jezi yenye rangi nyeupe dhidi ya kikosi cha Mchenga Queens, moja kati ya klabu kongwe kweli kweli ambayo amevalia jezi yenye rangi ya blue. Tukiwa katika mwendelezo wa ligi ya wanawake mpira wa kikapu kanda ya Dar es Salaam, wakiwa wameanza vizuri, Mchenga akiwa anaongoza kwa alama 2 dhidi, akiwa anaongoza kikosi cha Jeshi Stars dhidi ya kikosi cha Mchenga. Mimi ni Fantastic Gwamaka Bwebwe Mkali, niko na mwenzangu Gervas Morris. Hivi ni viwanja vya Don Bosco Upanga Mashariki, wilaya ya Ilala, tukiweza kuzishuhudia na tukukupa nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho kinachokuwa kinaendelea katika mpira wa kikapu kanda ya Dar es Salaam kwa wanawake. Pia hapo baadaye kuanzia majira saa 1 kamili za usiku tutakuwa na game kali pia kati ya kikosi cha Paz dhidi ya kikosi cha Clouds, ambapo pia itakuwa ni mchezo ambao unazikutanisha club za mchezo wa mpira wa kikapu kwa wanaume. Hivyo pia utapata nafasi ya kuweza kushuhudia. Timu zote mbili hizi ni klabu kongwe katika ushindani katika ligi za wanawake kanda ya Dar es Salaam. Kikosi cha Jeshi Stars kikiwa kinaongozwa na kocha wao Haleluya Kavalambi, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Mchenga ikiwa inaongozwa na kocha wao Mohamed Yusuf Mchenga, pia ndio mmiliki wa klabu hii. Hivyo ni moja kati ya klabu kongwe ambayo pia imekuwa nafasi nzuri sana ya kuweza kuwapa nafasi wachezaji kwa jinsia ya kike kujifunza, lakini pia kupata maisha kupitia mchezo huu wa kikapu. Mchezaji mkongwe mwenye miwani Fatma Yasoda akianza kwenye kikosi kama kawaida, lakini pia yuko Agnes Mukasa, ndiye pia ni mkongwe katika kikosi hiki ambaye amevalia Agnes Mukasa yuko nje.
Haleluya. Yamekuwa kidogo kuna tofauti. Mtu kama Umi mara nyingi tulikuwa tumeona alikuwa haanzi, lakini leo anaanza, miongoni mwa point guard wazuri sana. Confidence ya hali ya juu, anavyo drive team, anavyo contain game, ni mchezaji mzuri sana na nafikiri amekuwa na mchango katika kota hii ya kwanza, miongoni mwa point guard bora sana, na mpaka sasa hivi ukiangalia mchezo ni kama vile uko balance, licha ya kwamba wanaongoza Jeshi Stars kwa point 6-4, lakini bado game iko balance kwa sababu timu zote zinafika. Kumekuwa kuna changamoto tu ya kutumia zile nafasi. Kuna nyakati unaona kabisa wanakuwa wanapata nafasi nzuri ya kuweza kushoot, nafasi nzuri ya kuweza kuingia layup, wameshindwa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ambao unavutia kwa timu zote mbili. Ukiangalia msimamo jinsi ulivyo, mmoja yupo nafasi ya 9 ambaye ni Jeshi Stars, mwingine nafasi ya 10 ambaye ni Mchenga Queens. Kwa hiyo kila mtu amekuwa anahitaji points kuondoka na ushindi kuelekea kutamatisha mzunguko wa kwanza ambao utakwenda kutamatika weekend hii ya Jumapili.
Nikumbushe tu mchezo uliopita Jeshi Stars alipata ushindi wa vikapu 63-62 vya Polisi Stars kwa wanawake, lakini pia kwa upande kikosi cha Mchenga mambo pia hayakuwa mazuri kwa upande wake, walipoteza kwa vikapu 61 vya Vijana Queens dhidi ya vikapu 55 vya Mchenga. Kwa hiyo Jeshi Stars ana matokeo mazuri katika mchezo uliopita, lakini Mchenga Queens hakuwa na matokeo mazuri katika mchezo uliopita. Na tumeweza kuona mwalimu wa kikosi cha vijana leo alianza na Lucy kama point guard na Umi Mary Tuluka akiwa nje. Kwa hiyo tumeweza kuona Umi amekuwa na mshawishi mkubwa tofauti na game ambazo zilizopita.
Kabisa kabisa, Umi ni mzuri. Kwa nini ni mzuri? Kwa sababu ni kwanza ana energy, ana kasi, lakini kinachonifurahisha zaidi ni dribbling yake. Ni mchezaji ambaye anakuwa hana pupa pale timu ambapo inakuwa imevuka kuelekea katika eneo la mpinzani, jinsi ambavyo anaweza akatoa pass, jinsi ambavyo anaweza kana uthubutu wa kuweza kuingia layup, jinsi ambavyo anaweza akafanya movement yoyote ile kama hivyo, namna ambavyo ana dribble, anakuwa hana pressure yoyote, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kote kuna nguvu. Kwa hiyo inakuwa inavutia mchezaji ambaye anakuwa hana pressure zaidi kuweza kuhusisha timu. Kwa hiyo wanakuwa na faida kubwa sana mchezaji ambaye hawezi kukili dribble mapema, licha ya kwamba changamoto zinakuwepo, lakini bado ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wanaisaidia sana Jeshi Stars.
Nimeona pia ushindani ni mdogo hasa kwa Baome Msonga ambaye ndio big women wa kutegemewa kwa Mchenga dhidi ya mabig women kama vile Anna Mary Swipian, lakini pia Witness Mapunda ambaye amepata nafasi ya kuweza kuanza. Mbona pia Mary Turuka ameingia. Fortunata Nyanungu leo hajapata nafasi ya kuanza katika wachezaji
Kabisa. Alikuwa na uthubutu wa kuingia layup, alifanyiwa madhambi wakati alijaribu ku attempt. Kwa hiyo anapata faida ya 2 free throw na ya kwanza ameshakosa tayari, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kushoot namna hiyo. Ana pressure, yani ni mwanadada ambaye unaweza kusema kwamba ni a complete player kwa upande wa wanawake ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, miongoni mwa point guard bora sana, licha kwamba hajakuwa na season nzuri sana, na ukiangalia hata takwimu ambazo zimetoka kwa baadhi ya wachezaji labda kwenye ku steal the ball, kwenye blocks, kwenye points, kwenye 3 points, amekuwa hana takwimu nzuri, na hiyo yote ni kwa sababu alikuwa kuna nyakati hapati nafasi sana. Ukiangalia kwenye kikosi cha Jeshi Stars wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi sana, unajua kabisa huyu ni regular starter, mtu kama Faraja ambaye pia leo kachelewa, nafikiri baadaye kama atakuwa amefika anaweza kaingia. Lakini kuna Witness, unamzungumza kama Lucy, unamzungumza mtu kama Mpala ambaye pia leo hayupo kabisa, anaumwa. Mchezo nakumbuka miongoni mwa mchezo ambao ulichezwa hapa hapa wakati wanacheza na Polisi, ngoma ambayo iliisha 63-62, Mpala ndo aliamua dakika za mwishoni kabisa, ukasema zile sekunde za mwisho alipiga 2 free throw ambazo zikawapa ushindi. Kwa hiyo leo wanamkosa mchezaji muhimu, lakini bado wana utajiri wa kuwa na kikosi kipana, kwa sababu kikosi kama leo unaona mtu kama Fortunata hajaanza, lakini yupo bench, anaweza akaingia akafanya jambo lolote. Kwa hiyo Jeshi Stars nafikiri wana wachezaji wengi sana, wana faida kubwa sana wachezaji wengi ambao yoyote anaingia anafanya kilicho bora.
wote, anaingia anafanya kilicho bora. Fortunata huyo, ya basket nzuri sana kutoka kwa Fortunata. Pointi 9 hizo kwa upande wa kikosi cha Jeshi Stars, pointi 6 kwa upande wa kikosi cha Mchenga. Lamla Mohamed pasi yake ile Lamla Mohamed, lakini ni kama pia uliegusa mguu wa mchezaji kikosi cha wanaangalia Baome kwenye uwezo kushindana mipira ya overhead inakuwa ni shida kwa upande wake. Fatuma ya Soda mkongwe. No. Leo mkongwe mwenzake Fatuma ya Soda hatumuoni. Mukasa Agnes. Tujamuona kwanza, labda yuko nje. Na namuona mtu ana rasta pale kwa upande wa kikosi cha wale ni vijana, hawa ni Jeshi Star upande wa Mchenga huko. Kwenye benchi lao sijamuona Agnes Mukasa. Lamla Mohamed hiyo. Sijamuona, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wakongwe kwenye kikosi hiki cha Mchenga, lakini pia katika mchezo wa kikapu katika kanda ya Dar es Salaam kwa wanawake ni mchezaji mkongwe. Na Baome amekwenda nje. Baome amekwenda nje. Kwa maana yake tayari amepunguza mtu pia mwenye size kubwa katika hichi kikosi. Na ameingia jezi nambari 10 kwa upande wa kikosi hiki cha Mchenga. Naima Msafiri. Naima Msafiri na michezo mingi hakuwepo. Unamwona namna ambavyo mpira umepokea kwenye mikono yake, anaonekana ni mchezaji mzuri.
Ameanza kucheza basket akiwa na labda na miaka 3 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado atakuwa anafanya walking, bado movement zake utaziona zitakuwa sio nzuri. Lakini kuna wanadada ambao wameanza kucheza basket wakiwa wadogo, unaangalia movement zao ni nzuri, jinsi ambavyo wanafanya matendo yao ni mazuri, kwa sababu wameanza kucheza basketball wakiwa na umri mdogo. Kwa hiyo imeshawakaa tayari akilini.
Ameshawakaa tayari akilini. Na tutaweza kushuhudia Naima Msafiri ni mchezaji janja, ana pesi, ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini anakutana na changamoto kubwa. Umi Yusuf ya Fortunata amekosa nafasi. Rebound ameiokota vizuri kabisa Witness Mapunda. Nafikiri ana haja ya kumuingiza Baome kwa sababu pia nikimwangalia Rashida Zimbwe yuko peke yake katika wachezaji ambao wenye vimo ambavyo vinaweza vikasaidia katika kuokota rebound. Lakini pia kitu ambacho anakishinda Rashida Zimbwe sehemu kama hii inabidi awe center, lakini Utaona yuko mbali zaidi na anachelewa kufika. Inafanya kikosi cha ni Ramla Mohamed, mchezaji mzuri. Mapunda ni foul. Hii ndio faida ya kuwa na big women katika mchezo, kwa sababu ukitazama namna ambavyo amebato Mapunda dhidi ya Naima, alichomzidi ni kimo, ndio kimepelekea kupata hiyo foul ambayo wanaipata kwa upande kikosi hiki cha Jeshi Star. Yeah. Dhidi ya anatamba dhidi ya Zimbo. Nafikiri yeye mwenyewe tu akuwa mtulivu. Lakini tayari alisha win ball na alikuwa na nafasi ya kufanya jambo lingine.
Yes, bado wameendelea kufanya makosa sana vijana wa Mchenga Queens. Sijajua kwa nini kota hii ya pili wamekuwa na makosa. Ramla Mohamed huyo hapo anajaribu kushoot 3 points, anajaribu kupiga zile jump shot, lakini bado hajafunga kabisa. Lakini hata kwenye transition wamekuwa wanafanya turnover nyingi sana. Wanaanza transition vizuri, Naima ninaona ndio amekuwa anapewa kipaumbele kikubwa cha kudrive team, lakini bado wanapofika tu katika eneo la Jeshi Stars wanakuwa wanafanya turnover. Ina maana passing ability imekuwa sio nzuri, lakini pia kwenye kufanya execution imekuwa si nzuri. Nafikiri coach inabidi afanye jambo kwa vijana wake, kwa maana kama wasipoangalia kota hii ya pili, nadhani hawajafunga kabisa points hata moja kota hii ya pili.
Inaweza ikawa mbaya. Umi, na ukimtazama Umi nafikiri anatamba zaidi. Pasi nzuri hiyo ameweza kupachika kikapu hicho. Ni Mona Lisa Kaijage, vikapu 20 dhidi ya vikapu 9. Rashida amejaribu kushuti lakini inaonekana bado mikono yake haina shabaha nzuri kabisa. Ya pasi nzuri ya Umi, tafuta Fortunata, basket. Ni kama wako mazoezini Jeshi Stars.
Yes, na faida kubwa kama tulivyozungumza, vimo vinawahukumu sana wachezaji hawa wa Mchenga Queens. Ukimwangalia Fatuma ya Soda ndio anacheza chini, pamoja na Rashida Zimbo ndio wanacheza kama chini, wana act as tunasema wale ma defender. Lakini angalia fast break, hakuna mchezaji ambaye ana uwezo labda kuruka, na wanafunga easy basket, wanaruhusu easy basket, na gap la points imeongezeka 24-9, tofauti ya points 15, kitu ambacho ni hatari zaidi. Tunazungumza kota ya pili ambapo hawajafunga points hata moja vijana hawa wa Mchenga Queens, kitu ambacho unaweza kusema ubunifu umepungua na umepotea. Kuna muda wanataka kulazimisha, wanashindwa kutengeneza nafasi ili wafunge easy basketball.
Basket nzuri kabisa, pointi 2 hizo kizifunga Ramla Mohamed, vikapu 11 vya Mchenga na vikapu takribani 24 kwa upande wa kikosi hiki cha Jeshi Stars. Nafasi hiyo Witness Mapunda anafunga vikapu 26. Anameli yeye amebaki jezi namba 7, Witness Mapunda jezi namba 20 amekwenda nje, lakini pia ameingia jezi namba 6 kwa Jeshi Stars ni Fortunata. Anameli yuko nje. Kwa hiyo kitazama ni kama wenyewe wameona sasa huu ni muda wa kumpumzisha Witness Mapunda, kwa sababu ameona hakuna ushindani wote ambao uko zaidi yao. Wampumzishe na wape nafasi zije ambao wanaweza akatengeneza vikapu vingi kwa upande wa kikosi hiki cha Jeshi Stars.
Yes. Mechi bado ina kasi, mechi ina kasi sana. Huyu hapo Fortunata kaingia, na tunafahamu kabisa Fortunata anapoingia ina maana ni faida kwa upande wa Jeshi Stars. Kwenye nini? Ni mzuri kwenye kuweka pick pale timu ambapo inapokuwa inakwenda kushambulia. Ni mzuri pia kwenye kubox out pale ambapo timu inaweza kuwa inashambulia ili kuchukua rebounds. Nice 3 points kutoka kwa mwanadada Mona Lisa Kaijage. Wanazidi kuongeza gap. Wana enjoy sana. Nafikiri mimi nilitegemea mchezo wa leo Boy Boy Mkali ungekuwa ni mchezo mkali sana kulingana na performance ya Mchenga, lakini sio Mchenga tu, tuachane na performance tu, hata msimamo jinsi ulivyo. Wanatofautiana kwamba mmoja yupo nafasi ya 9, mwingine nafasi ya 10. Lakini ni kama vile Mchenga leo wamekuja wameloa kweli kweli, yani hatuioni ile performance. Wanawaruhusu Jeshi Stars kufunga easy basket, kitu ambacho tumekuwa tunashangaa why inatokea hivyo. Lakini labda siku zote zinakuwa hazifanani, huenda leo kazini wameamka vibaya, na ndio maana tunaona Ramla sio ile performance. Na mimi kingine ambacho naamini kukosekana kwa Aziza Juma kwa upande wa Mchenga Queens, mwanadada yule ambaye alikuwa anavaa ushungi, yule mwingine Ukiachilia mbali Baome pamoja na Rashida, ni moja kati ya point guard ambao walikuwa ni wazuri sana kwenye kuiba mipira, na ndio maana ukiangalia katika zile takwimu za ku leading steal, watu ambao wanaiba mipira mpaka sasa hivi unamzungumzia Tukusubila, mchezaji wa Tausi Royals, lakini kwa upande wa Jeshi Stars wana mtu kwa upande wa Mchenga Queens wana mtu kama Aziza Juma. Kwa hiyo ana faida pia kuzuia kwenye kuiba mipira, lakini kwenye kudrive, kufanya movement, ile pace ni nzuri. Kwa hiyo leo watakuwa na miss sana Mchenga
Alikutwa njiani Naima Msafiri. Naona ameingia Ana Mizola namba 10 kwa upande wa kikosi cha Jeshi Stars. Ana Mizola ameingia. Msafiri, Naima Msafiri fanyia foul. Tutakuwa na mitupo kwa huru tuweze kuona kwa kimo cha Naima Msafiri. Kosa. Itakuwa ni nafasi ya mwisho, akalipata kiwili. Ameshindwa pia. Amewini vizuri Baome, lakini nguvu yake ameshindwa kushindana na Mizola.
dhidi ya vijana, lakini leo wanacheza vululu valala, yani si mchezo mzuri. Hatuangalii ule uwezo, hatuangalii performance nzuri kiujumla, in offensive, in defensive. Ni kwa sababu tu unakuta leo mpinzani ambaye anacheza naye yuko vizuri. Na tena hapo Jeshi Stars Faraja hayupo na Mpala Sadiki. Tunajiuliza kama Faraja angekuwepo. Faraja ni mzuri kwenye fast break, Faraja ni mzuri kwenye kushoot. Kwa hiyo wana bahati pia Faraja hayupo, na kama Faraja angekuwepo huenda tungeshuhudia hata points 100 wangefungwa Mchenga.
Bwana, tungeshuhudia hata pointi 100 takriban dakika moja ikisalia na sekunde kadhaa kukamilika katika hii kota ya pili. Game kali kabisa hii, kikosi cha Jeshi Stars na jezi nyeupe dhidi ya kikosi cha Mchenga. Mchenga hawachezi kabisa kitimu. Nafikiri anategemea uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Na Lamla sasa hivi amekwenda kidogo nje kupumzika. Na basket nzuri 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 sana. Pointi 41 kwa pointi 14. Fanya kazi nzuri sana Monalisa Kaijage. Na amevurugika kabisa Mchenga, timu kongwe. Fatma ya Soda katika nafasi, Naima ya Rashida Zimbwe amekosa nafasi, Mewini Baome nafasi amekosa basket. Utulivu pia unakosekana. Baome ya amefunga basket. Vikapu 16 kwa kikosi cha Mchenga na vikapu 41 kwa upande wa kikosi cha amekosa nafasi ya wazi kabisa na Mary. Ya kota ya pili imekamilika wakiwa na uongozi mkubwa kwa upande wa kikosi hiki.
Ana Witness Mapunda, ana Fortunata, ana wachezaji wengi sana ambao wanampa kile ambacho yeye anaridhika. Kwa hiyo ni faida kubwa kikosi cha Jeshi Stars, lakini kota hii ya tatu imekuwa bora sana.
Kota hii ya tatu imekuwa bora sana nafasi Baome, na tunaweza kuona leo kidogo Baome amechangamka zaidi tofauti na game iliyopita dhidi ya kikosi cha vijana. Leo amechangamka, amekuwa ni mwepesi, amekuwa na uwezo wa kwenda na kurudi haraka. Mapunda. Wow. Basket nzuri kwa Mapunda. Witness Mapunda, vikapu 44 dhidi ya vikapu 19. Namna ambavyo unaona Mchenga hata anavyocheza wanasubiriana, yani kasi ambayo yuko nayo Fatma ya Soda ambaye ni mkongwe kwenye game, lakini wanasubiriana. Sasa hii inaonyesha namna gani ambavyo msimu hali ni mbaya kwa upande wa kikosi cha Mchenga. Nafasi kwa Monalisa imeshindwa. Baome ameiokota ilikuwa haina ushindani. Imeweza kuwin rebound ambayo haina ushindani. Lama Mohamed, na wanategemea sana kushuti mbali kwa sababu wanajua hawana nguvu ya kuingia ndani zaidi.
Yes, kabisa. Lakini lingine ambalo Bado limekuwa ni tatizo kubwa ni kwenye kudefense kwa upande wa Mchenga. Ukiangalia Mchenga wana defense in terms of zone, hawachezi ile man to man, wanacheza ile, wanafanya ile zone defensive ambayo inakuwa ni 2-1-2 ama muda mwingine wanakuwa ni 2-3. Sasa hii wanawachia nafasi vijana hawa wa Jeshi Stars kuweza kushoot kirahisi. Ina maana poor defensive, kitu ambacho sio kitu kizuri. Lakini angalia kwa upande wa Jeshi Stars ambapo wanapokuja kufanya mashambulizi vijana hawa wa Mchenga, Jeshi Stars hawaachii nafasi, lakini angalia wao space kama hiyo free anaruka. Kwa hiyo kama wakiwa clean kwa vijana hao wa Jeshi Stars bado watafungwa sana Mchenga, kwa sababu Mchenga wanakabia macho, yani wao wanakaa tu kwenye zone yao, lakini wanamwachia mtu anafanya ile jump shot free, free point, ile 3 points free. Bado imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Mchenga, inabidi wabadilike kota hii ya tatu na ya nne. Wasipobadilika basi mchezo huu dhahama itawakuta.
Zahama itawakuta la shida ya basket nzuri sana kutoka kwa Baome, na nafikiri mtu ambaye alikuwa anamkaba amewalk, amejisahau. Mtu alikuwa na mkaba, nafikiri alikuwa ni Anameli. Baome, lakini angekuwa ni Mapunda Witness pale lolote lingeweza kutokea. Kutokana na Mapunda Witness mwili wake kidogo ana nguvu ya kutosha, hivyo ana uwezo mkubwa wa kuweza kushindana. Lamla Mohamed nafikiri ni foul, lakini Lamla Mohamed kwa pasi ambayo alimpa Baome, nafikiri kwa kimo chake na pasi ya chini ilikuwa pia ni pasi ambayo hii changamoto kwake, lakini faida ni hiyo kupata foul.
Yes kabisa. Baome ameendelea kuwa na mchango katika kikosi hichi cha Mchenga. Of course ukimwangalia yeye ndio mchezaji mrefu, mchezaji ambaye unategemea kupe vitu vingi zaidi kwenye kudefense, kwenye kuoffense kama hivyo, alazimishe foul, na tunaona walau sasa anaanza kulazimisha foul kwa upande wa timu hii ya Jeshi Stars. Licha kwamba Jeshi Stars ukiangalia wana wachezaji wengi ambao yani mfano kama atamaliza foul Anameri, bado kuna Fortunata, Witness Mapunda, wachezaji wengi kweli kweli. Nice pass
Kosa basket ni Margaret Makolo yule. Wanataka kushuti nje, wanatafuta pointi tatu muhimu wanaziita. Unajua katika kitu ambacho sikiombei kitokee kwa Mchenga, akosekane Fatma ya Soda na Lamla Mohamed, itakuwa ni shida kwenye huo mchezo. Ya, pasi nzuri Makolo, basket. Vikapu 46 kwa vikapu 21 vya Mchenga, kota ya tatu, dakika 4 zikiwa zimesalia. Mimi sioni kama kuna maajabu yoyote ambayo na amerudi tena kwenye game. Amerudi tena kwenye game Witness Mapunda. Mapunda ni watu kutokea Songea. Basket nzuri Fatima ya Soda. Mkongwe kwenye shughuli zake. Amerudi tena amedefense vizuri Fatma. Ndio mchezaji ambaye anaonyesha na kupa energy ya sehemu zote mbili. Kimtoa pia Lamla Mohamed na Msafiri Naima.
kabisa mkongwe. Yani kwa umri aliokuwa nao Fatuma ya Soda na kazi ambayo anaifanya kiuhalisia ni vitu vile tofauti, kwa sababu huyo huyo unamuona kwenye upande wa kuzuia, huyo huyo kwenye upande wa kushambulia, na amekuwa na full commitment. Kuna baadhi ya wachezaji wengine kwa upande wa Mchenga bado wamekuwa wanashindwa kukop na kile ambacho anakifanya mwanadada Fatuma ya Soda. Yani wanashindwa kuwa na kule kujitoa kwa 100%, kitu ambacho imekuwa sio. Angalia kama hapo kachukua rebounds, anaanzisha, anampa Naima. Yani mchezaji ambaye unaona kabisa anacheza kitimu zaidi, anakuwa anawafundisha namna gani ya tufanye ili tuweze kuwa bora.
Umi ameshindwa. Na hii inaweza kuwa nafasi nzuri, lakini kwa namba ambayo yako nayo katika defense.
Nafasi hiyo ameshindwa. Nafikiri kila njia yote imeshafanyika sasa kwa Mchenga. Mapunda sehemu kama hizi nafikiri kwa namna ambavyo yupo Margaret Makolo basket. Hali mbaya, jahazi nazama. Hivi meli ya Titanic ilizama 1912, meli ya Titanic. Ndio hichi ambacho kinachotokea pia kwa upande wa kikosi cha Mchenga. Yani dalili zote za kuzama kwa jahazi la Mchenga zinaonekana. Umi, na katika kitu ambacho nimekiona leo pia nidhamu ya Umi imeshuka chini, hasa katika mchezo. Amekuwa akijaribu yeye mwenyewe kuja kutaka kufunga, kutafuta point, kitu ambacho pia kinapelekea vikapu kupungua, ambapo tumeona katika game zilizopita Umi mara nyingi alikuwa anatengeneza sana nafasi kwa upande wa kikosi hiki cha Jeshi Star.
Kabisa kabisa. Umi amekuwa na performance bora sana katika mchezo wa leo. Unaangalia kota ya kwanza, kota ya pili, kota ya tatu, bado ana energy ile ile, nishati yake haipungui hata kidogo. Kwa hiyo nafikiri leo anatendea haki kile ambacho coach Haleluya amejaribu kumwelekeza na anafanya ipasavyo kweli kweli, na inabidi wamchunge. Lingine bado wameendelea kuwaruhusu kushoot kirahisi sana, yani wanakabia macho wachezaji wengi sana wa kikosi hichi cha Mchenga Queens, lakini kama wataondoa hiyo kukabia macho wakaamua kwenda toe to toe, man to man, au wakabidhiwe mtu, kwa mfano mtu kama Umi akabidhiwe, inaweza kuwa ni rahisi. Na Aziza Juma amekuja, huenda sasa kuna kitu cha ziada kitakwenda kuongezeka. Alikuwa amechelewa, na hiyo yote ni kulingana, hawa ni amateur, ni kama vile amateur wanajitoa, hakuna anayelipwa. Kwa hiyo kuna nyakati unakuta wanakuwa makazini, wengine wanakuwa wanasoma, wapo vyuo, kwa unakuta paka atoke chuo ndo aje hapa. So unakuta kwa mfano Aziza anaweza kaja, game inabadilika, lakini inabadilika tayari anakuja pointi zimeshakuwa nyingi. Lakini kama angekuwepo tangia mwanzo, huenda ingekuwa ni bora zaidi kuisaidia timu yake hii ya Mchenga.
Pasi nzuri ameingia Margaret Makolo, ameingia kwa nguvu kweli na amefanikiwa kupata basket 53 za Jeshi Stars kwa 23 kwa upande wa kikosi hiki cha Mchenga. Huyu hapo Aziza ambaye amekuwa akizungumzwa, na watakuwa na wachezaji watatu ambao wana sifa za kuwa ma point guard. Yuko Fatma ya Soda 25 hizo kwa za Mchenga. Makolo, what a performance kwa Makolo Margaret. Huyu hapo Aziza Juma, jezi nambari 1, ni point guard mzuri, na nafikiri kuna chemistry fulani itaongezeka kwa sababu tayari Naima ataenda kucheza kama shooting guard, kitu ambacho mwanzo wa kuanza kama point guard kwa kinaifanya timu kukosa ile balance ambayo tumezoea. Ni foul anafaidika kuweza kuipata kwa upande wa kikosi hiki cha Jeshi Stars. Margaret Makolo shinda kucheza Turuka Mary ameingia sasa. Mary Turuka ya performance nzuri sana, basket nzuri kutoka kwa Fortunata Nyanungu. Mary Turuka ameingia. Oh!
Mary Turuka kuna nyakati anakuwa na uharaka wa matendo, uharaka wa kutoa pasi, uharaka wa kutaka kuweza kuscore mapema, lakini hapo kama asingekuwa na uharaka angetoa pasi nzuri sana, easy pass, pasi ambayo wangeweza kuitumia vizuri, lakini alikuwa na haraka akajaribu kutoa pasi ambayo imekwenda nje, na ndio maana mara nyingine unaweza kushangaa kwa nini Haleluya anakuwa anamweka sana nje, hamtumii kwa dakika nyingi. Ni kwa sababu hiyo amekuwa na uharaka zaidi.
Kota ya tatu imekamilika, vikapu 55 kwa upande wa kikosi cha Jeshi Stars, vikapu 27 kwa upande wa kikosi cha Mchenga. Mchezo uliopita Mchenga pia takriban kama atapoteza mchezo maki ni michezo mitatu mfululizo. Nafasi Ana Mizola ameshindwa kucheza na ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ametumika katika dakika chache sana. Hii ni kota yake ya pili, anapata nafasi ya kuingia kwenye dakika chache zilizokuwa zimebakia baada ya time out ambayo iliombwa na Mchenga. Nafasi nyingine Ana Mizola ya amefunga vikapu 71 kwa vikapu 38 kwa upande wa kikosi Ziza Juma. Ya basket kwa Husna Mwingero. Dorotea Mkongwe cheza pasi nzuri kabisa, amefunga vizuri kabisa jezi nambari 6 ambaye kwa upande wa kikosi hiki cha Fortunata Nyanungu. Umiliki ni kwa upande wa kikosi cha Mchenga. Mkongwe Dorotea amedhibiti vizuri Jacob Steven. Oh, ameleta mbwembwe, imeshindikana. Kota ya nne na ya mwisho imekamilika, vikapu 73 kwa vikapu 40 vya upande wa kikosi hiki cha Mchenga. Mchenga anapoteza mchezo wa tatu mfululizo katika ligi ya kikapu kwa wanawake kanda ya Dar es Salaam, na ni muda wa kuweza kupata tathmini ya kota zote nne kwa upande wa kikosi cha mwenyeji Jeshi Stars, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Mchenga Queens. Tutarejea hapa kuelekea katika game ya pili ambayo tutakupa nafasi ya leo kuweza kuitazama. Game kali kabisa ambayo itazikutanisha klabu za Paz na Klaus.
Kota ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne zimetamatika hapa katika kiwanja hichi cha indoor Don Bosco Upanga. Mchezo wa kwanza kabisa Jeshi Stars wakiwafunga Mchenga Queens kwa pointi 70-43. Ni range ndefu kwelikweli, ilikuwa ni ngumu lakini imekuwa rahisi zaidi kwa kikosi hichi cha Jeshi Stars. Na wakati kwenda kuzungumza na makocha kwa upande wa timu zote mbili, nikianza na kocha ambaye amechukua nafasi ya ukocha. Tunafahamu kocha wa Mchenga hayupo kwenye bench, lakini Agnes yuko hapa kama vile ni mchezaji ambaye ni mchezaji lakini vile vile ni kocha ambaye kidogo unasaidia kutoa maelekezo. Naomba utuambie ilikuwa ni ngumu kiasi gani kucheza na Jeshi Stars ambao wameonekana leo kuwa out class katika kila kitu,
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
au ilikuwa ni rahisi?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu wachezaji wetu kidogo wafupi na wao wako juu, warefu. Tumezidiwa experience kidogo.
Wewe ni mchezaji, tunafahamu kabisa leo umekosekana. Kama ungepata nafasi ya kuwepo, nafikiri ungeweza kupunguza hizo.
Nikipunguza kwa sababu ningejikuta nabaki chini tu, nacheza defense, mchezo umeisha. Nawaachia nafasi waende wakafunge.
Kuna nyakati fulani Agnes tuliona wao waliamua kumwacha mchezaji wao Margaret Makolo kwa ajili ya zile fast break, lakini ni kama vile hamkuweza kulitambua hilo.
Kweli. Wenzetu walikuwa wana shoot alafu sisi tukawa tunacheza man to man, kuna muda tunaachwa. Yani tumeshindwa kujiweka sawa, lakini tutajitahidi zaidi kwenye hilo.
Kwa mchezo ujao tutegemee kuona kubadilika mchezo.
Mabadiliko makubwa zaidi.
Sawa, shukrani. Shukrani. Yes, ni Agnes huyu hapo kwa upande wa Mchenga Queens, lakini tunakwenda kuzungumza na coach Haleluya. Coach Haleluya, hongera sana. Pointi 73-40 inaashiria kwamba leo umedominate game kwa kila kitu.
Kwa kweli tumedominate mchezo na tumeweza kushinda. Ni maelekezo tu kwa hapa wachezaji wangu na vivyo Mchenga na wachezaji wazuri. Toka wiki nzima tulikuwa tunafanya kazi kwa ajili ya kuwabiti timu ya Mchenga.
Unafikiri leo ulikuwa bora sehemu gani zaidi?
Bora ilikuwa kwenye transition. Leo tumefanya vizuri transition na wachezaji wangu ni wateni kwenye shooting outside shots wameweza kuzipata. Kwa nani yangu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Shukrani sana. Yes, ni kocha Haleluya huyo hapo amezungumza, lakini ni nyakati wa kwenda kuzungumza na wachezaji kwa upande wa vikosi wa timu zote mbili, lakini nikianza na mchezaji Naima Msafiri kutokea Mchenga. Naima, mchezo uliopita haukuwepo, leo umerejea. Umejaribu sana kushoot 3 points, jump shot 2 points, lakini leo mambo kama vile yalikuwa magumu.
I think game ya leo haikuwa vizuri, lakini natarajia kufanya vitu vizuri zaidi kwa sababu kuna okay players, kuna leo game inaweza ikakubali, lakini kesho game inaweza ikakataa. So I think next game tunaenda kufanya vizuri zaidi ya leo. Ndio maana leo 3 points zilikataa, ndani pia zilikataa. Ni hivyo tu.
Ni unaweza kusema kwamba ni wachezaji wote ama ni timu nzima ama ni mchezaji mmoja mmoja hamko katika performance ile ambayo wengi wamezoea kuwaona?
I think kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu katika timu yetu kuna wengine walijaribu kucheza vizuri na kuna wengine walikuwepo off, totally off. So na ile mchezaji mmoja kwenye basket, mchezaji mmoja akiwa chini, lakini lazima wengine watakuwepo down, kwa sababu basket inatakiwa teamwork. Kwa wote mkiwa up lazima mtashinda. I think next game tunafanya vizuri zaidi ya hii.
Sawa, shukrani sana. Ni huyo hapo Naima amezungumza, lakini nakwenda kuzungumza mchezaji wa mwisho kabisa Umi kutokea katika kikosi cha Jeshi Stars ambaye amekuwa na performance bora. Tumekuona kwenye kota ya kwanza, kota ya pili, kota ya tatu, lakini kwenye kota ya nne ni kama vile mwalimu aliamua kukupumzisha, lakini kota tatu ambazo umecheza umekuwa na performance bora sana. Nini hasa kilikuwa bora leo kwako?
Mimi kwa leo ilikuwa bora ni pasi. Yani nilikuja nikawa na game kwamba leo nitatoa pasi, nitakuwa nalisha sio sana kama kufunga labda. Kwa nasema labda nita assist nyingi.
Hongera, hongera sana.
Asante.
Unafikiri ilikuwa ni rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kucheza na Mchenga? Mchenga ambao sio kwamba ni timu ndogo, ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa, ina wachezaji vijana ambao wana uwezo mkubwa, lakini nyie mmeweza kuwa bora. Unafikiri ilikuwa ni ngumu ama ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu na ilikuwa rahisi kiupande fulani. Kama kota ya nne nahisi Mchenga alikuwa ashachoka ndio maana ikawa rahisi. Ila kwanza kota ya kwanza ya pili kidogo tumepambana kwa sababu bado alikuwa nahisi labda afanye sana mazoezi ndio maana pumzi hamna. That's why ndio maana ikawa ngumu.
Shukrani sana.
Yes, ni mchezaji huyu hapo Umi ambaye amezungumza kuelekea mchezo ambao umetamatika wakishinda kwa vikapu 73, vikapu 73 kwa 40, miongoni mwa michezo bora sana. Mchezo wa kwanza kabisa siku ya leo Alhamis, Jeshi Stars wakiwa nyumbani wakiwafunga Mchenga Queens. Mchezo unaofuata hivi punde utakuwa ni mchezo kati ya Paz dhidi ya Close. Cha kufanya, endelea kuifuatilia TV3.
TV3. TV3. Game on.